Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu. Loba anayeishi nje ya kila uwepo unaoonekana na usioonekana. Yeye anaishi nje, na naposema neno kuishi ni kwa ajili ya nyinyi mupate kuelewa, lakini Loba haishi, maana ni yeye anayedhihirisha maisha. Wapendwa wasikilizaji, yeye anaishi nje kabisa ya kila aina, kila zana, kila fikra ambayo mnaweza mkafikiri. Loba yuko nje katika elimu hizo zenu nyinyi wanadamu na watu. Ndio maana kwa siku ya leo tena namshukuru kwa sababu amenipatia uwezo tena huu kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, na naja na mafundisho haya ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshayatoa kwenu katika lugha ya Kifaransa, wapendwa wasikilizaji. Na mnapoangalia mada yenyewe tayari walio wengi wataguswa kweli kweli na roho zinauma kweli kweli moja kwa moja. Lakini hamstahili kuumizwa mioyo kwa sababu ukweli ambao umeletwa ndio ukweli sahihi ambao utabadilisha kila mtu, ambao utaongoza watu katika ile kweli yenyewe, hata tuseme katika ile sehemu ambayo mnatakiwa kuwepo, kule ambapo mnapofikiri kila wakati kwamba kuingia katika ulimwengu wa kiroho kama jinsi mnavyosema. Kwa hiyo ukweli wenyewe mliokuwa mkiutafuta upo tayari pamoja nanyi katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni rehema kubwa mlio nayo na tulio nayo sote katika kipindi hiki, ndugu zangu. Na kabla sijaingia hapa, ni Bibèl ambayo unaijua ni Kalata Mbale Bibèl ambayo unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Na Kalata Bato Badwala pia iko hapo hapo, unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Kalata Mukaisedi ambacho ni kitabu cha siri cha Daniel unaweza ukaagiza pia kupitia leseditionszululasan.com. Pia kitabu cha Enoch ambacho ni Kalata Dubise pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Napata furaha sana wakati napotoa hivi na shusha nachukua kingine, yaani ni vyombo vyetu vimeendelea kujaa kweli kweli. Na hii ni injili iliyofichika ya Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, hapana huyo mzungu ambaye ameundwa, hapana. Huyu ni Kristo wa kweli ambaye anaitwa Joki Sabe, tena Kudumane Mula. Wapendwa, kama gisi mnavyoona mada ya siku ya leo, Yesu Kristo ni uvumbuzi wa Shetani, UDHIBITISHO. Wapendwa, kama gisi ninavyotangulia kuambia kila wakati ni kwamba unapoangalia na kuchunguza mada kama gisi tunavyoiweka na tema hivyo, sio kwa bure na sio kukokota watu, sio kupendekeza ili watu waje kuangalia aweza kusikiliza, hapana. Lakini huo ndio usahihi wa haya yote tutakayoyaongea yamo katika hicho kichwa ambacho mnakiona kinachohusu Yesu Kristo ni uvumbuzi wa Shetani, UDHIBITISHO. Ndio maana siku ya leo wapendwa, kwa mara nyingine tena tutaenda kuongelea huyo anayeitwa kwa jina la Yesu na ambaye wengine wanamtambua na kumuita kwa jina la Yesu Kristo. Na katika maneno yangu, katika video zangu ambazo nimeshawahi kuzitoa, ambazo zipo hata kwa wakati huu, nimeshawaonyesha kwamba huyo anayeitwa Yesu Kristo hajawahi kuwepo, ndugu zangu. Hilo tumeshalithibitisha vya kutosha, na tunaendelea kuongea na tunaendelea kuwaonyesha tena kila wakati. Maana huyo ni Cesare Borgia ambaye Wanefili, ambaye wazungu, ambaye hawa Wayahudi wa uongo, ambao hawa Wayahudi aza wazungu wa Ulaya walimuunda ili kitu cha kwanza kumdanganya mtu mweusi na kung'oa kweli kweli katika hali yake ya kiroho ya mababu zake. Na ndio maana nyote mlio hapo mnaabudu, lakini mnaabudu miungu ya mababu ya watu wengine. Ni kitu cha kusikitisha sana, na tena ni aibu kubwa sana, ambapo unaenda kuvamia miungu ya babu za watu wengine, na wewe kama wewe una Mungu wa kweli ambaye yupo, na ni wewe ambaye uliyekuwa wa kwanza katika dunia hii. Yaani ni wewe uliyeumbwa na Mungu ambaye ni wa kweli. Naongea hivi kwa wale ambao bado ni wageni wageni, ambao bado hawajakomaa zaidi sana kiimani. Ni wewe ndio uliyekuwa wa kwanza, ndugu yangu, hapa duniani, na umeumbwa na yule Mungu ambaye ni wa kweli. Sasa inakuwaje sasa watu waza wanadamu wanaokuja baada ya miaka sijui zaidi ya 5,000 baadaye Wao sasa ndio wanakuja kukuambia kwamba yule ambaye ni wa kweli uliokuwa unamjua sio wa kweli. Kwa hiyo wao ndio wanakuletea sasa kwamba huyu ndio Mungu wa kweli, wakati ni wewe uliyekuwa hapa awali. Yaani ni wewe ndio chanzo cha wenyewe kuwepo katika dunia hii. Sasa wale ambao wewe ni chanzo cha wao kuwa katika dunia hii ndio wanakuja sasa na elimu nyingine. Wanakuja kukufunza wewe ambaye ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio mwalimu, wewe ndio kila kitu. Sasa wao wanaleta elimu nyingine tofauti na ile uliyoipokea na ambayo uliyoijua. Sasa wao ndio wanakuja sasa kukuonyesha na kufundisha Mungu wako wewe. Na sio kwamba wanakufundisha Mungu wako, lakini wanafundisha Mungu wao ili kupenda kuambia kwamba hata mababu zako ni huyu Mungu ndiye waliokuwa wakiabudu. Hata mababu zako ni huyu Yesu huyu ndiye waliokuwa wakiabudu. Na wewe bila hata kufikiria, bila hata kuchunguza, na unachukua hayo unasema kwamba huo ndio ukweli. Lakini watu wanapokuja sasa kuwaonyesha ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, na kuonyesha kwamba yale mlioyasikia, yale ambayo mlioelezwa, yani ni mapokeo tu, hamkujiuliza kwa sababu hatukuwa na choice, hatukuwa na yari yoyote, yani hatukuwa na uwezo wa kukataa aweza kufanya namna gani, maana tumekuta wazazi wetu wako humo humo na wao pia walidumbukizwa humo humo bila kujiuliza. Lakini sio vibaya kujiuliza ikiwa kitu ni sahihi, haiza hapana. Maana ni muda mzuri wa mtu kufikiria, je, hiki nilichokipokea kweli kiko sahihi? Sio dhambi kujiuliza hivyo ndugu zangu. Na ikiwa unaona kwamba kuna itilafu mbalimbali ambazo unazoziona na kwa roho zako, aidha kwa roho yako kumrazi, inakuonyesha kwamba no, hapa kuna mambo ambayo yaende vizuri. Fikiria, chunguza na uangalie ukweli uko wapi ndugu zangu. Maana huu ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili hauna itilafu, nyote mnajua hivyo. Mnaweza mkapinga tu kwa sababu mupinge, kwa sababu mnasukumwa tu na hiyo pepo ambayo iko nyuma. Ndio inawasukuma tu, lakini kiukweli mnapoangalia vizuri mtakuja kuona na mnaona kweli kweli kwamba huu ndio ukweli ambao uko halisi. Lakini tayari kwa sababu mmeshashika kabisa huu ukweli ambao mlioupewa, yani chakula kingine ambacho kimewavimbisha tumbo, ni vigumu sasa kumeza hiki kingine ambacho kimekuja. Lakini kabla ya kumeza hiki ambacho ni kipya, lazima utapike. Unatakiwa kwanza kutapika, na ndio haya ambayo tunawaambia kwamba huyu hakuwa hivi, ndio kutapika. Na unapokubali, yani unatapika, unakula chakula ambacho ni kizuri. Huo ndio mwanzo kwanza. Yani ni chimbuko, yani ndio chanzo, yani ndio mwanzo wa kila kitu kabla hujaingia katika ile kweli ambayo unayoijua. Hii lazima kwanza ubadilishe kwanza, uangalie kwamba kile ulichokula haikuwa sahihi. Kwa hiyo unatakiwa kula chakula hiki, lakini hauwezi ukavichanganya. Lazima kile ulichokula ukitoe kwanza. Ndio maana unaambiwa kwamba huyu Yesu anayeitwa Yesu ni kweli alikuwa Kristo wa kweli yupo. Sasa walichukua historia ya huyo Kristo wa kweli ambaye alikuwa ni mweusi, wakapandikiza huyo, wakambadilisha, wakaleta historia hivyo kwamba ni yeye ndio mkombozi. Unapopata kuelewa hivyo moja kwa moja, ule usahihi unaanza kuingia katika maisha yako. Na hapo ndio mabadiliko nayo yanaanza kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kwa mambo mengine ambayo ulikuwa na maswali, unapata majibu sahihi. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana huyu waliyemleta, yani ni walimuunda, kwa sababu ni Cesare Borgia ambaye walichukua wao Wanefili katika mkutano wao wa Nise. Mnaweza mkasoma historia yote yanajulikana. Ndio wakampachika huyo hiyo historia ambayo ilikuwa ni ya Kristo, baada ya kuibadilisha kila kitu. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Na mnapochunguza kwa wakati huu popote kabisa duniani, kwa hizo kondoo zinazoitwa kwamba ni Wakristo na pamoja na dini zingine ambazo zinapatikana katika ulimwengu huu popote pale, wanacho au aidha hizo dini zingine ambazo zinazokubali hicho kiumbe ambacho kilichoundwa kuundwa kweli kweli ambacho kinaitwa Yesu, wao wanasema kwamba Yesu aliwahi kuwepo. Maana hivi ninavyoongea hivi wengine wanakwazika, lakini sina haja, unaweza ukakwazika, ukwazike tu, hakuna shida. Lakini huu ndio ukweli ambao upo. Yes, nasema ameundwa, ni kiumbe ambacho kimeundwa, ndivyo ilivyo. Jina lisikusumbue zaidi sana kwa sababu umezoea kuongea Yesu Yesu inakuumiza. No, usiumie. Ikiwa unaumia ni kwa sababu hujajua ukweli, lakini utakapojua ukweli utasema kwamba oh, kumbe imani alikuwa ni sahihi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo narudilia kusema tena kwamba huyu Yesu ambaye mnaita Yesu ni kiumbe ambacho kimeundwa, hajawahi kuwepo. Yaani ni jina ambalo walipachika wakapachika tu hivyo hivyo baada ya kuchukua historia ya kweli ambayo ni ya Kristo wa kweli. Sasa walio wengi wanasema kwamba huyu anayeitwa Yesu kwamba aliwahi kuwepo. Na ndio maana safari hii tena kwa mara nyingine tena, na tutaendelea zaidi sana, na nitaenda tena kuonyesha kupitia nguvu zake Mudimu Musangi wa Loba Tete Ndani ya Biblia mlizo nazo leo hatutaingia ndani ya Biblia, no, ni ndani ya Biblia zenu za kisasa, ili kuonyesha kwamba sio tu kwamba waliwadanganya wazifa, aidha waliunyang'anya huu wazifa wa Kristo ambao ni wa kweli, wakampandikiza huyo, lakini pia huyo aliyepachikwa kabisa wazifa huu wa Kristo wa kweli hajawahi kuwepo. Ndivyo ninavyosema kila wakati, na tena narudilia tena, naendelea kuambia kwamba hajawahi kuwepo, ndugu zangu. Kwa hiyo mnaona kuna watu walio wengi ambao bado hawajaona kweli kweli utofauti kati ya Yesu na Kristo. Walio wengi hawajaona utofauti, kwa sababu wao walifanywa kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Ndivyo walivyoaminishwa kwamba ndivyo ilivyo. No, hapana. Yaani ni watu wawili, aza ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ili kujua kwanza hivi unatakiwa kwanza, ni vyema kujua kwanza maana ya Kristo ni kitu gani. Maana ya neno Kristo ni kitu gani? Kristo maana yake huyo ni mpakali wa mafuta. Yaani mtu aliyepakwa mafuta, mtu aliyewekwa wakfu, tunaweza tukasema kwa Kiswahili kingine. Huyu ndiyo Kristo. Na ndio maana ndani ya Biblia zenu za kisasa mlizo nazo, yule anayeitwa Daudi naye pia alipakwa mafuta na nabii Samueli. Mnajua hilo, hiyo historia ipo. Sasa kutokana kwamba alipakwa mafuta moja kwa moja, naye pia anakuwa ni Kristo. Ndio maana hata Daudi pia alikuwa ni Kristo. Na hivyo ndio maana unaweza ukaona kwamba Wakristo walikuwa ni wengi kuhusiana na hiyo aina ya kupakwa mafuta kulingana na kweli ya lugha. Sasa kitu ambacho nawaomba kila wakati ni kwamba msichanganye Yesu ambaye aliundwa na Kristo. Msifanye mchanganyo, hapana. Hivyo vitu viwili havichanganyiki. Ya, msiende kuchanganya, hapo ndio mnaharibu kila kitu. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba Kristo haijamaanisha kwamba ni Yesu. No. Kristo mumeelewa moja kwa moja, nimewambia kwamba ndiye aliyepakaliwa, ambaye amewekwa wakfu, amepakaliwa mafuta. Hiyo ndio maana ya Kristo. Lakini kuhusiana na Yesu, nyote mnaweza mkatoa maana yake. Nyote mnaoamini Yesu mnaweza mkatoa maana ya Yesu inamaanisha kitu gani, lakini mtakuja kuona kwamba Yesu haimaanishi kwamba ni Kristo. No, ni kitu kingine ambacho ni tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana kufanya utenganishi kwanza. Yaani kutenga Kristo na Yesu. Msiweke hivyo vitu pamoja, no, hapana. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu, tena muhimu zaidi sana ndugu zangu, msifanye nini? Kuchanganya. Msichanganye Kristo na Yesu, hapana. Na hilo mliweke zaidi sana ndani ya vichwa vyenu ndugu zangu. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu, ambacho pia kitawasaidia zaidi sana katika kweli hii tuliomo. Kwa hiyo ninapoongelea Kristo wa kweli, sijasema kwamba kuna Yesu Kristo wa kweli. No, haijamaanisha hivyo. Maana nawaambia kwamba Yesu Kristo hajawahi kuwepo. Hilo niliwaonyesha, na tena nitaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Mudio Sangi wa Loba Tete. Ndio maana sasa, wapendwa wasikilizaji, tutaanza kwanza ili kuangalia kweli kweli huyu, kwa sababu mada kama jinsi unavyoiona inahusu Yesu Kristo ni uvumbuzi wa shetani, UDHIBITISHO. Yaani ni shetani aliyeunda, aliyevumbua, sio kuunda, amekuvumbua hicho kiumbe kinachoitwa kwa wakati huu Yesu, na wengine wanamuita Yesu Kristo. Tutaenda kuonyesha. Tutaenda kuonyesha. Na nyote ambao mnaobisha zaidi sana kwamba Yesu, mnasema kwamba Yesu aliwahi kuwepo, kwamba mimi nadanganya, aidha mzaliwa wa pili, sijui ndio mnasema, kwa sababu ninaposema mimi sio mimi, lakini mzaliwa wa pili. Mnasema kwamba mzaliwa wa pili kwamba anadanganya, kwamba Yesu aliwahi kuwepo, kwamba yeye ndiye mkombozi wenu. Lakini nawaambieni kwamba na kitu ambacho ninachowaomba, mchukue Biblia zenu mlizo nazo kwa kila aina yote ile ya tafsiri mlio nayo, mwende kuchunguza pamoja na mimi, yani mwende kuchunguza baada yangu, mchunguze vizuri, maana tema tayari imeshaanza kuwachanganya walio wengi.
Kwamba ninaongelea Yesu vibaya, kwamba sijui na kufuru, wengine kwamba nitubu, niombe msamaha kwa Yesu, ndivyo anavyosema, kwa sababu sijui Yesu ananipenda, ya niombe msamaha, atanipokea. Wengine eti mimi ni shetani, wengine oh, sijui nimelaaniwa. Hayo yote wanayaongea hao wanaongea bila kujua kitu chochote. Hawajui ni kitu gani na ni jinsi gani haya mambo yalikuja. Wanaongea hivyo bila kujua kitu chochote. Kwa hiyo usifikiri hata siku moja hicho kilichoundwa kiumbe chako kwamba kinaweza kunipeleka sehemu yoyote, kwamba sijui kitanipeleka jehanamu, kwamba niombe msamaha. Jehanamu kama gesi mnavyosema haijawahi kuwepo, na hilo tutaliongelea tena baadaye. Okay? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hicho kiumbe ambacho kimeundwa kitafanya kitu gani? Hakipo, ni jina tu limebandikwa. Kwa hiyo ndani ya Biblia zenu mnajua kwamba wanawaambia muwe kama Wakristo wa Berea. Hao Wakristo wa Berea hao wao walikuwa wakichunguza. Wakati Petro alipokuja, aiza Paulo kumraza, alipokuwa kwa mujibu wa Biblia zenu, wakati Petro alipokuwa anawafundisha baada ya Paulo, nasema Paulo hapana Petro, baada ya Paulo kuondoka, hao Wakristo wa Berea walikuwa wakichunguza maandiko. Ingawa hata Paulo alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini hicho hakikuwazuia wao kuchunguza maandiko. Na hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuwa. Lakini nyinyi mnapopewa mafundisho hata na hao wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu, hao wanaojiita kwamba ni manabii, hamchunguzi. Na wengine hawana hata Biblia ili kuchunguza ikiwa yale mlioambiwa kwamba ni ukweli haiza la. Lakini wenzenu wanawaambiwa kwamba walikuwa wakichunguza. Kwa hiyo na mimi nawaomba tena na nawakumbusheni yale yaliyoandikwa ndani ya Biblia yenu kwamba mchunguze baada ya mimi yote nitakayoongea. Kwa hiyo mchukue Biblia kwa kila aina ile ya tafsiri, kwa kila aina ile ya toleo, mwende pamoja na mimi, mwende kuchunguza haya tutakayoyaongea kwa siku ya leo. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 inayosema, tunaongea tujuayo na kushuhudia yale tuliyoyaona. Hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo inavyoongelewa ndani ya Biblia zenu mlizo nazo. Kwa hiyo nawaomba tena mchunguze baada ya mimi, na mtaona nyote kwamba wale watakaochukia video hii, wale watakaokuja kuweka vidole hivi kwenye video hii, mupate kuelewa vizuri kwa siku ya leo kwamba ni kondoo, ni wale ambao wanaoabudu sanamu, ni wale ambao wamebobea katika hiyo sanamu, ambao hawawezi wakatoka. Ndivyo ilivyo. Maana tutakayoongea kwa siku ya leo yanadhibitika ndani ya Biblia ambazo mko nazo. Kwa hiyo yeyote ambaye ana busara achukue Biblia yake na achunguze yale tutakayoongea, na ule ubaya ambao mtakaouona mtautoa, na hamtautoa kwa sababu hakuna chochote. Huo ndio ukweli ambao tunaenda kuambia. Kwa hiyo twende sasa katika kitabu ambacho tutaenda kusoma, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 2. Narudilia, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 2. Wapendwa, katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 2, hapa tutaenda kuongelea kwanza ukoo wa huyo Yesu anayesemekana kwamba ndio Mwokozi. Tutaenda kuongelea uzao, yani namna alivyozaliwa, ya ukoo wake uko namna gani. Tutaenda kuchunguza huu ukoo wa Yesu, kwa sababu ili upate kumjua mtu ni vema zaidi sana kuingia katika historia yake, katika historia ya ukoo wake. Yaani lazima uingie katika ukoo wake, uende kuangalia kweli kweli huyu mtu aliwahi kuwepo aidha la. Maana ikiwa mtu hapatikani katika ukoo na yeye anajidai kwamba yeye ni wa ukoo fulani mfano, na yeye hapatikani katika ukoo, yani moja kwa moja watu watasema kwamba no, huyu mtu hajawahi kuwepo.
Maana ikiwa angelikuwepo, basi lazima ndani ya hii orodha ya ukoo anatakiwa kuwepo. Kwa hiyo kulingana na ukoo wa huyo anayeitwa Yesu, hata kwa watu wengine, hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikatupatia mwangaza zaidi sana, ikiwa huyu mtu aliwahi kuwepo, haiza hapana. Aiza kumtambua huyu mtu ni nani, ni mtoto wa nani, alitokea wapi. Lazima twende kwenye ukoo wa huyu mtu ili tupate kutambua haya yote, wapendwa. Lakini kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba kuhusiana na uwepo wa huyu anayeitwa Yesu, wapendwa, kuna uongo mwingi tena mwingi sana. Na nyote mmejua yaliyo mengi ambayo tumeshaongea, mmeshayaona. Lakini ndani ya mafundisho haya tutaenda kutoa tena aina nyingine mbili za uongo kuhusiana na huyu Yesu. Aina ya kwanza ya uongo ni uongo kuhusiana na kuzaliwa kwake na asili yake. Yes. Na uongo wa pili ni utakuwa kuhusiana na yale walioyafanya kuaminisha watu kwamba huyu Yesu kwamba ni mtakatifu, kwamba huyu Yesu hajawahi kutenda dhambi na kadhalika. Hayo ndio mambo ambayo tutaenda kuiangalia kwa siku ya leo. Ndio maana narudilia tena kuingia kwenye kitabu hicho cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa pili, mstari wa kwanza kumrazi hadi 2. Inasema hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Hapa wanasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Waliongeza Kristo na wanajua kwa nini waliongeza Kristo. Tunaendelea na mimi najua kwa nini waliongeza Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Hapa kuna mkato wapendwa, halafu tunaingia ndani ya mkato. Na kabla tujaingia kwenye mkato, tuende angalia kwenye tafsiri nyingine, Habari Njema sasa. Nayo pia inasema namna gani? Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi. Na hapo pia kuna mkato. Sasa tuingie ndani ya mkato wenyewe katika tafsiri hii ya Habari Njema. Mnakuja kuona kwamba moja kwa moja historia hii imeanza vibaya, imeanza vibaya mno. Kwa sababu huo ni uongo mkubwa ambao hauwezi kuvumilika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo yeye sio wa ukoo wa Daudi. Hapa wanaanza kwanza na uongo mkubwa. Nasema Yesu Kristo sio wa ukoo wa Daudi. Narudilia, Yesu Kristo sio wa ukoo wa Daudi. Tena nakaza maneno yangu, Yesu Kristo sio wa ukoo wa Daudi. Katika kila tafsiri ya Biblia imethibitisha kwamba Yesu Kristo sio wa ukoo wa Daudi. Tukienda kuchunguza ndani ya kila tafsiri, imekuja na imeonyesha na inaonyesha kwamba kweli kweli Yesu Kristo si wa ukoo wa Daudi. Kwa nini naongelea huyu Yesu namna hii, wapendwa wasikilizaji? Kwanza, kwa wale ambao labda bado ni wapya wapya, ambao bado hawajasikiliza mafundisho ya mwanzo mwanzo, ambao labda hawajaelewa namna gani ninavyoongea, turudi kwanza, turudilie kwanza, nitarudilia kwanza kueleza kwanza mwanzo wa haya ambayo nimeongea, ili nao pia wapate kuelewa ni kwa nini naongea namna hii. Maana walio wengi kwa wakati huu ni wapya, lakini nawashauria kila wakati kwamba waanze kusikiliza video za mpya za mwanzo kumradhi. Lakini kwa wakati huu ni level nyingine ambayo imeshakuwa juu zaidi sana ukilinganisha na video zile za mwanzo mwanzo. Lakini kwa ajili yao nitarudilia kwanza ili wapate kuelewa kwa nini naongelea namna hii huyu anayeitwa Yesu. Yeah. Huyu anayeitwa Yesu ambao wanawatambulisha katika makanisa mulizo nazo, aza ambapo mnaposhiriki kanisa zenu, zaidi katika kanisa za Katoliki, Yule Yesu ambaye mnayeonyeshwa kila wakati hata kwenye picha za namna gani, kwa sababu unatakiwa kuelewa kwamba ni Wakatoliki Warumi, kanisa la Kirumi ndilo lililounda huyo Yesu. Hicho ndio kitu ambacho ni cha kwanza mnachotakiwa kwanza kukielewa. Na ingawa kwamba aliundwa na kanisa Katoliki, lakini kuna dini za kutosha zaidi sana ambazo si za Kikristo, nazo pia zilimchukua huyo huyo Yesu ambao waliyeunda, wakaenda kumpachika ndani ya vitabu vyao wanavyoita kwamba ni vya dini. Ingawa sasa katika vitabu hivyo wanamuita kwa majina mengine ambayo ni tofauti na Yesu, Yesu Kristo, au mambo mengine. Nyote mnajua namna gani anavyoitwa katika dini zingine. Lakini mnapochunguza, mnapoona kwamba ikiwa imetokea namna hiyo, kile kiumbe ambacho kimeundwa, dini zingine zinamtumia na kumkubali kwamba ni wa kweli. Yaani ndio maana hizo dini nazo zote pia ni za uongo mtupu, maana chimbuko ya hizo dini zote ni Katoliki. Kwa sababu dini zote ikiwa zipo ni kwa sababu ya Katoliki. Na kiufupi ni kwamba dini zote mnapochunguza vizuri, wote ni Wakatoliki tu. Maana wao wanaojiita kwamba ni Wakristo wanamwabudu ni yule ule Yesu ambaye Wakatoliki walimleta. Wakatoliki wao wanaingia na msalaba ndani ya kanisa zao, wao wanasema kwamba Wakatoliki ndio waabudu sanamu, wakati wao pia wanamwabudu huyo huyo Yesu. Wao pia wana misalaba, ingawa wanaweza wakaweka kwenye kanisa zao, aidha kwenye ukuta wanaweka msalaba, lakini Wakatoliki wao wanatembea na msalaba. Hapo ndio wanaonekana sasa wao ndio waabudu sanamu, ingawa wengine wote ambao ni Wakristo za dini zingine nao pia ni waabudu sanamu. Maana yani ni huyu huyu Yesu wa Katoliki ndiye wanayemwabudu kwamba ndiye Mungu wao, tena ndiye mkombozi wao, tena ndiye Roho Mtakatifu wao. Hicho ndio kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo ikiwa tunasema kwamba huyu Yesu aliundwa, maana yake hajawahi kuwepo. Mnaelewa kwa nini ndugu zangu ambao ni wapi? Yaani hajawahi kuwepo. Sasa waliwafanya kuamini kwamba kuna Mwokozi, kwamba kuna Masihi ambaye ni mzungu. Wengine wanamchora kwa mchoro wa macho ya bluu, wanajua hivyo. Yaani huo ni uzalishaji wa picha ya mwanaume mmoja aliyewahi kuwepo anayeitwa Cesare Borgia. Huyo aliwahi kuwepo, Cesare Borgia. Na huyo Cesare Borgia, kulingana na historia, wanasema kwamba alikuwa ni mtoto wa papa fulani katika kipindi hicho ambacho kimepita. Mnaweza mkachunguza pia. Na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba huyu Cesare Borgia alikuwa ni shoga. Alikuwa shoga. Na ndio maana mnakuja kuona hata hao mapadiri wa Katoliki, yani wameshikwa na hiyo pepo hiyo hiyo aliyokuwa nayo, ambayo iko nyuma ya jina hilo mnaloliamini na kuliabudu kwamba ndilo jina linalowakomboa. Nafikiri hapa tuko sambamba. Kwa hiyo huyo Yesu kama gesi nilivyosema, narudilia, hajawahi kuwepo, bali ni wazungu walioenda barani Afrika wakakuta kwamba kulikuwepo tayari uwepo wa Kristo wa kweli ambaye aliyekuwa mweusi na ambaye hakukuwa na uhusiano wowote ule na ambaye hana uhusiano wowote na huyo wanayemuita Yesu. Na huyo ndiye tunayewaambia kwamba ndiye wa kweli anayeitwa Jokisabe, tena anaitwa Kudumanemula. Huyo alikuwa ni mweusi, huyu ni mweusi, hata kabla hajashuka alikuwa ni mweusi tu, kwa sababu hali ya kiroho ni swala la rangi, sio baguzi, lakini huu ndio ukweli halisi uliopo. Kwa hiyo narudilia kusema kwamba walikuta tayari uwepo wa Kristo wa kweli, mweusi Mwafrika ambaye hana uhusiano wowote na huyo wanayeita Yesu, bali walichukua historia yake ya huyo Kristo wa kweli ambaye alikuwa ni mweusi Jokisabe Kudumanemula, Wakabadilisha historia yake, wakabadilisha majina yake, wakabadilisha mahali alipozaliwa, wakabadilisha rangi na pia wakabadilisha ukoo wake. Hicho ndio kitu mnachotakiwa kukielewa vizuri ndugu zangu. Na ndio maana mnakuja kuona kwamba walienda kutengeneza Biblia za kisasa, toleo za kutosha sana ambazo zinapatikana katika ulimwengu huu. Na hiyo ndio sababu mnaona ndani ya Biblia kuna mkanganyiko wa kutosha unapatikana ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo, mkanganyiko kila kukicha. Na ndio maana mwalimu pekee ambaye ni Zulula Sa, ambaye ni mzalia wa pili, ndio maana yupo hapa kwa wakati huu, kwa nyakati hizi, katika wakati huu kwetu uliopo, ambao kwao viumbe vya kiroho ni wakati ambao tayari umeshapita. Amekuja katika wakati wetu ambao ni muda wao uliopita. Katika lengo lipi? Katika lengo la kurejesha ule ukweli wa asili ulioibiwa na kubadilishwa na hao wazungu wanefili. Ndio maana tunaenda tena kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 2. Kama gisi nilivyowaambia hapa, tayari wameanza moja kwa moja na uongo ambao ni mkubwa sana, maana wanawaambia hapa kwamba Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi. Huo ndio uongo ambao wameanza nao. Na mimi nimewaambia kwamba Yesu Kristo sio wa ukoo wa Daudi. Kwa nini nasema kwamba Yesu Kristo si wa ukoo wa Daudi? Kwa sababu kulingana na Biblia za kisasa, kulingana na hizo Biblia mlizo nazo, Yesu hatoki katika ukoo wa Daudi. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ndugu zangu. Kweli tunajua kwamba yeye Daudi anatoka katika ukoo wa Yuda. Hilo mimi sibishi, huu ni ukweli. Bali Yesu yeye sio wa Yuda. Hata kama katika andiko zingine mnaweza mkakuta kwamba yeye anaitwa ni Simba wa Yuda, wa kabila la Yuda, sijui ni chipukizi wa Daudi. Hapana, huu ni uongo mtupu. Ndio maana tutaenda kuonyesha hayo mambo katika ukoo wake ambao wamesema kwamba ametoka. Wameanza kutuambia Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi. Huo ni uongo, lakini tunaendelea kusoma. Daudi ni wa ukoo wa Abrahamu. Huu ni ukweli, mimi sijakataa. Huu ni ukweli. Kulingana na Biblia za kisasa, huo ni ukweli. Tunaendelea na orodha ya ukoo. Mathayo sura yake ya kwanza mstari wake wa pili. Abrahamu alimzaa Isaka. Ni kweli Abrahamu alimzaa Isaka, lakini tunajua kwamba Isaka sio mwana wa kwanza wa Abrahamu, bali tunajua mwana wa kwanza wa Abrahamu alikuwa ni Ismaili. Moja kwa moja wameshamtenga mbali Ismaili. Mnaona jinsi wanavyowatayarisha vizuri. Tayari wanaanza kwanza kumtenga Ismaili kama vile yeye si mwana wa kwanza wa Abrahamu. Lakini wanakuambia kwamba Abrahamu alimzaa Isaka, hatujakataa. Lakini kiukweli kama jinsi tunavyojua, anayejulikana kwanza ni mtoto wa kwanza anayejulikana. Lakini hapo wamewaambia kwamba Abrahamu akamzaa Isaka. Hapo moja kwa moja Ismaili amewekwa pembeni. Na wao wanajua ni kwa nini walimtenga Ismaili. Wanajua kwa kitu gani na kwa sababu ipi walimtenga. Wanajua. Sio kwamba wameweka tu, no. Wanajua kwa nini walimtenga. Abrahamu alimzaa Isaka. Isaka alimzaa Yakobo. Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake. Nasimama hapa kwenye mkato, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe ndugu zangu. Mnawaona hawa wanaojiita kwamba ni waandishi waliokuja kuandika Biblia mlizo nazo. Wanapoandika orodha hii ya ukoo, kama jinsi nimewaambia, wanajua kikamilifu ni nini wanachokifanya. Wanajua ni nini zaidi sana wanachokiandika. Nyinyi hamwezi mkajua haraka ni kitu gani wanachokifanya. Wanaanza hapa kwamba Abrahamu alimzaa Isaka. Isaka alimzaa Yakobo. Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake.
Hapa wanaanza moja kwa moja tena kufanya nini? Kuwatayarisha kifikra, kiakili, kwanza kuwatayarisha vizuri ili kwamba mpate kukubali uongo watakaowaletea hapo baadaye. Kwa kitu gani? Kitu cha kwanza, tunajua kwamba Yuda sio mwana wa kwanza wa Yakobo. Hapana, huu ni uongo. Tunajua kweli Yakobo alizaa Yuda, ni kweli, lakini Yuda sio mwana wa kwanza wa Yakobo, hapana. Kwa sababu hapa wameandika Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake. Na hichi ndicho nilichowaambia kwamba tayari hapa wanaanza sasa kuandaa kifikra, kisaikolojia, ili kupenda kweli kweli kuwaaminisha kwamba Yuda ndiye mwana wa kwanza wa Yakobo. Yaani muwe na hiyo hali ya kufikiri labda Yuda ndiye mwana wa kwanza wa Yakobo. Pia kupenda kuwaaminisha kwamba Yuda alikuwa labda ni muhimu sana kuliko ndugu zake. Na hapo sasa ndipo Kristo lazima anatakiwa kufanya nini? Huyu Yesu wao lazima anatakiwa kutokea hapo hapo, na huo ni uongo mtupu. Sijui kama unaelewa vizuri haya mafundisho. Yuda, kwa wale wasiojua, ni mtoto wa nne wa Yakobo. Mnaweza mkachunguza katika kitabu cha Mwanzo sura yake 29 31 kumezaliwa mtoto wa kwanza, na kwa Yuda ni kwenye mstari wa 35 Yuda amezaliwa. Alikuwa mtoto wa nne wa Yakobo. Na tunajua kwamba mtoto wa kwanza wa Yakobo alikuwa ni Reubeni. Rubeni ndiye aliyekuwa mtoto wa kwanza wa Yakobo, na Yuda alikuwa mtoto wa nne wa Yakobo. Sasa ni kwa nini wasianze na kuandika Yakobo alimzaa Rubeni na ndugu zake, lakini wanaanza kusema kwamba Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake? Sasa wale, unaona, ndio hapo wanaanza kuwatayarisha vizuri, yaani ni mpango wa kuwatayarisha vizuri. Tunaendelea na kusoma Mathayo sura yake ya kwanza, tunaanza mstari wa 2 hadi 16. Hapa tunaangalia ni ukoo wa Yesu, si ndio? Hapa tutaenda kuangalia ukoo wa Yesu vizuri. Alitokea wapi? Je, alikuwepo hasa namna gani? Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 2 hadi 16. Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake. Yuda alimzaa Peresi na Zera, mama yao alikuwa Tamari. Kwanza hapa huyu Yuda unatakiwa kuelewa kwamba alienda kulala na mkwe wake, yaani alilala na mke wa mwanaye. Alikuwa akifikiri labda mkwe wake labda ni malaya, akaenda kulala naye na akapata ujauzito, akazaa hao watoto walioitwa Peresi na Zera. Aliwazaa na Tamari ambaye alikuwa ni mkwe wake. Mnaona, mkwe wake. Kwa hiyo wanapenda kuwaaminisha kwamba huyu mwokozi wenu nyinyi mnayeamini ambaye ni Yesu ametokea katika ukoo huu wa washerati. Mnaona? Hivyo mnatakiwa kwanza kuelewa ni wapi wanapoanza kuwapeleka. Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake. Yuda alimzaa Peresi na Zera, mama yao alikuwa Tamari. Peresi alimzaa Hesroni, Hesroni alimzaa Rami, Rami alimzaa Aminadabu, Aminadabu alimzaa Nashoni, Nashoni alimzaa Salmoni, Salmoni alimzaa Boazi ambaye wanasema mama yake Boazi alikuwa Rahabu. Boazi na Rutu walikuwa wazazi wa Obedi. Obedi alimzaa Yese, naye Yese alimzaa mfalme Daudi. Si ndio? Tunaendelea na ukoo. Daudi alimzaa Sulemani. Sulemani ambaye yani mama yake Sulemani alikuwa Bathsheba, yani Bathsheba mke wa Uria. Tunasimama kwanza hapa. Tayari tunakuja kuona kwamba Daudi mwenyewe yeye alimuuisha Uria, akachukua mke wa Uria, akamuuisha Uria vitani kwa mujibu wa Biblia, akazaa naye mtoto wa kwanza. Huyu mtoto ambaye alizaa naye hakuishi, alifariki. Alifariki kwa sababu kwa mujibu wa Biblia Mungu ni kama vile alimpiga, tuseme ya alipewa sijui ndio wanasema namna gani, ya adhabu tuseme.
Yaani alipewa adhabu huyu mtoto ambaye alizaa na huyo mke wa Uria akafa. Sasa baadaye sasa ndio wakazaa tena mtoto mwingine ambaye ni Sulemani. Mnaona eh? Yaani Sulemani akazaliwa. Daudi pia ndivyo hivyo, uasherati tu ndio mambo ambayo tunaona ndani ya Biblia ya kisasa. Sulemani alimzaa Rehoboam, Rehoboam alimzaa Abia, Abia alimzaa Asa, Asa alimzaa Yehoshafati, Yehoshafati alimzaa Yoramu, Yoramu alimzaa Uzia, Uzia alimzaa Yotamu, Yotamu alimzaa Ahazi, Ahazi alimzaa Hezekia, Hezekia alimzaa Manase, Manase alimzaa Amoni kumrazi, Amoni alimzaa Yosia, Yosia alimzaa Yekonia na ndugu zake. Huo ulikuwa wakati Wayahudi walipopelekwa uhamishoni Babiloni. Tuko sambamba wapendwa, si mnaendelea kuchunguza na mimi? Baada ya Wayahudi kupelekwa uhamishoni Babiloni, Yekonia alimzaa Shealtieli, Shealtieli alimzaa Zerubabeli, Zerubabeli alimzaa Abiudi, Abiudi alimzaa Eliakimu, Eliakimu alimzaa Azori, Azori alimzaa Zadoki, Zadoki alimzaa Akimu, Akimu alimzaa Eliudi, Eliudi alimzaa Eleazari, Eleazari alimzaa Matani, Matani alimzaa Yakobo. Kuna mkato, tunaenda kwenye mstari wa 16, Mathayo sura yake ya kwanza. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Maria mama yake Yesu aitwaye Kristo. Alafu tunasimama hapa wapendwa, uloba. Alafu tunaingia ndani ili kwenda kuonyesha ukweli wa maandiko. Oh, loba. Wanawambia hapa kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wake wa 16 kwamba Yusufu ni wa ukoo wa Yuda, Daudi ni wa ukoo wa Yuda kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Sasa wanawaambia kwamba Yusufu alichukua mke anayeitwa Maria, na kwamba huyo Maria baadaye ndiye aliyemzaa tuseme huyo Yesu. Swali ambalo lipo ni hili. Maria alimzaa Yesu namna gani? Alama ya kuuliza ambayo nawauliza nyinyi mnaojiita Wakristo, ninyi mnaojiita kwamba ni manabii, nyinyi mnaosema kwamba nyinyi ni wachungaji, Maria alimzaa Yesu namna gani? Je, alipewa ujauzito na Yusufu? Alama ya kuuliza ambayo nawauliza. Hizi ni swali ambazo zinawauliza na nauliza, nina lengo kwa nini nawauliza hizi swali. Maria alimzaa Yesu namna gani? Je, ujauzito aliyeubeba, je, ni Yusufu aliyempa huo ujauzito? Jibu kwa mujibu wa Biblia ni hapana. Hata Biblia zenu za kisasa zinathibitisha kwamba no, sio Yusufu, kwamba Maria aliupata huo ujauzito kwa uwezo wa Roho, uwezo wa kimungu, naye Yusufu sio baba yake wa nani, wa Yesu, si ndio? Ili lieleweke vizuri, si ndio? Kwa hiyo Maria alimzaa Yesu kimiujiza, kimiujiza. Sasa imetokea wapi wawaambie kwamba Yesu ni wa ukoo wa Daudi, aidha ni uzao wa Daudi, ukoo wa Yuda? Imetokea wapi? Tumeona kwamba kweli kweli Yusufu yeye ni wa ukoo wa Yuda, Daudi pia ni wa ukoo wa Yuda. Sasa Yusufu anachukua mkewe ambaye anaitwa ni Maria. Sasa swali ni kwamba Maria yeye ni wa ukoo gani? Ndio swali ambalo lipo. Haikuandikwa hapa kwamba Maria ni wa ukoo wa Yuda, no. Kwamba ni wa uzao wa Daudi Maria, no, haikuandikwa na sio hivyo. Sijui kama nieleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ikiwa Maria si wa ukoo wa Yuda na si wa uzao wa Daudi, sasa namna gani Mwaweza nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo, mnaosema kwamba nyinyi ni wachungaji, manabii, namna gani mwaweza kusema kwamba Yesu ni wa uzao wa Daudi na ukoo wa Yuda? Hili ndio swali ambalo nawauliza. Na kwa nini Biblia nayo pia kwenye huu mstari wanaanza kusema kwamba Yesu Kristo ni wa ukoo aiza uzao wa Daudi? Kwa nini? Kwa hiyo nyote mnaokubali kwamba Yesu ni wa ukoo wa Yuda na kwamba ni wa uzao wa Daudi, nyote mnaokubali hivyo, maana yake mnakubali kwamba Yesu wenu hakuzaliwa kimiujiza. Yaani moja kwa moja mnakubali kwamba Yesu wenu yeye hakuzaliwa kimiujiza. Mkikubali kwamba Yesu huyu mnayeita kwamba ni mwokozi wenu, kwamba ni wa ukoo wa Yuda, kwamba ni mzawa wa Daudi, moja kwa moja mumekubali kwamba Yesu wenu hakuzaliwa kimiujiza. Muniulize kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kuangalia, kwa sababu Biblia imesema kwamba alizaliwa kimiujiza, si ndio? Na ikiwa amezaliwa kimiujiza, ina maana kwamba yeye hana baba wa kimwili, bali ana mama wa kimwili. Na ili tuangalie sasa ukoo wake kimwili, tutaenda kuangalia mama yake ambaye alimzaa, maana yeye hana baba wa kimwili. Kwa hiyo twende kuangalia mama yake. Na sisi tumekuja kuangalia kwamba, na tumeona na tutaenda kudhibitisha tena baadaye kwamba mama yake si wa ukoo wa Yuda wala si wa uzao wa Daudi. Sasa ikiwa nyinyi mnasema kwamba yeye Yesu amezaliwa kwamba ni wa ukoo wa Yuda na ni mzao wa Daudi, ina maana kwamba ni Yusufu aliyempa mimba Maria, Yesu akazaliwa. Hapo linaweza likaeleweka. Yes, hapo linaweza likaeleweka kwamba kwa sababu kweli kweli Yusufu yeye ni wa ukoo wa Yuda, ni uzawa wa Yakobo, wa nani, wa Daudi. Hapo tunaelewa. Ikiwa mtasema kwamba kweli kweli huyu Yesu wenu yeye ni wa ukoo wa Yuda na ni mzao wa Daudi, hapo moja kwa moja tutasema kwamba okay, ina maana kwamba ni Yusufu aliyempa mimba Maria naye Yesu akazaliwa. Hapo moja kwa moja atakuwa wa ukoo wa Yuda. Sijui kama inaeleweka. Ikiwa nimeongeza, nyote mnaweza mkaangalia. Ikiwa nimepunguza, nyote mnaweza mchunguze pamoja na mimi. Mchunguze nyote. Si nyinyi mnasema kwamba nyinyi ni wasomi, kwamba mnajua Biblia na mnaamini Yesu. Haya ndio mambo ambayo yapo. Kwa hiyo tangia siku ya leo, yeyote anayesema kwamba Yesu ni wa ukoo wa Yuda na ni wa uzao wa nani, wa Daudi, atambue amekataa katu katu kwamba kweli kweli Yesu wenu nyinyi wenyewe hakuzaliwa kimiujiza. Sasa twende sasa kuwapa sasa ukoo, aza nasaba, aza uzao wa nani, wa Maria, alitoka wapi, ili watu wapate kudhibitisha vizuri ninaloliongea. Maana walio wengi labda watafikiri kweli kweli labda Maria labda naye pia alikuwa ni wa uzao wa Yuda, aiza ni wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo tutaenda kuwapatia sasa ukoo pia wa nani, wa Maria, ili mupate kujua ni wapi alipotoka. Kwa hiyo tutaenda kuwapatia ili kujua kweli kweli Maria alitoka wapi. Tutaenda kuonyesha ni katika mtoto gani wa Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa na watoto 13, msichana mmoja na wavulana 12. Katika hao wavulana 12 wa Yakobo, tutaenda kuwaonyesha Maria alitoka kwa akina nani kwa watoto 12 wa Yakobo. Na kabla tujaenda kuangalia hilo, kwanza twende kuangalia kwenye kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Luka 1:26 hadi 27 inasema hivi: mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yusufu. Wapendwa, huyu anayeongea hapa kwa mujibu wa Biblia nyote mnaona kwamba ni malaika Gabrieli. Na ikiwa malaika Gabrieli anaongea, yeye hatakiwi kusema uongo.
Yaani anachokiongea tunatakiwa kukubali kumrazi na kuona kwamba kweli kweli huu ndio ukweli, maana yeye ni kiumbe cha kiroho, hakiwezi kikadanganya namna hiyo. Kwa hiyo yeye anaanza kutuambia kwamba hapa historia inasema mnamo mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wake. Hapa wanaendelea kudhibitisha mchumba wake, mtu mmoja jina lake, mchumba wa mtu mmoja kumrazi jina lake Yusufu. Yusufu kuna mkato, Yusufu kuna mkato wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo wanaendelea kudhibitisha kwamba Yusufu ambaye ni mchumba wake Maria, kwamba yeye ndiye wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo Maria sio wa ukoo wa Yuda, aidha wa ukoo wa Yuda, sio wa uzao wa Daudi. Hapana. Ikiwa Maria anazaa kwa mujibu wa Biblia za kisasa kwamba anaenda kumzaa Yesu, Yesu hawezi kuwa wa uzao wa Daudi. Hapana. Maana Maria sio wa uzao huo. Hapo tuko sambamba nyote, mnakubaliana na mimi, si ndio? Tunaendelea sasa. Kwa hiyo huo unatakiwa kuonekana na uko ni uongo wa kwanza kuhusiana na uwepo wa huyu anayeitwa Yesu wenu ambaye unasema kwamba ndiye mwokozi wenu. Huu ni uongo kuhusiana na ukoo wake. Tayari uongo unaonekana kwamba yeye si wa ukoo wa Yuda wala si wa uzao wa Daudi. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Luka sura yake ya kwanza. Hapa tunaenda kuangalia nini? Tunaenda kuangalia kweli kweli Maria mama yake ametokea wapi. Luka sura yake ya kwanza mstari wa 36 inasema hivi: ujue pia, anayeongea hapa ni nani? Ni malaika Gabrieli anaongea na Maria. Na malaika Gabrieli anapoongea hatasema uongo hapa. Ujue pia kwamba hata Elizabeti, Elizabeti ni nani? Ni mama yake wa Yohana Mbatizaji atakayezaliwa baadaye, si ndio? Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako, narudilia, ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba. Nasimama hapo halafu tuingie ndani. Huyu kama jinsi nilivyowaambia ni malaika Gabrieli anayeongea na Maria. Anamwambia kwamba Elizabeti ambaye pia ni wa jamaa yake, ambaye pia ni wa ukoo wake, naye pia ni mjamzito. Kwa hiyo Maria ni wa jamaa ya Elizabeti. Sasa Elizabeti yeye ametokea wapi katika wale wana 12 wa Yakobo? Maana tukipata tu sehemu anapotokea moja kwa moja ndio tutajua pia sehemu ambapo Maria alipotokea. Maanake wao pia, kwa sababu wao wawili ni wa jamaa moja, ni familia moja, na huyu anayesema hivi ni malaika Gabrieli, kwa hiyo hawezi akadanganya. Luka sura yake ya kwanza mstari wa 5. Luka sura yake ya kwanza mstari wa 5 ikasema hivi, na inasema hivi: wakati Herode alipokuwa mfalme wa Yudea, kulikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria. Huyu Zakaria ni akina nani? Huyu Zakaria ndiye mme wa Elizabeti. Huyu Zakaria ndiye baba yake wa Yohana Mbatizaji atakayezaliwa kutoka kwa Elizabeti ambaye ni mke wa Zakaria. Tunarudilia kusoma Luka sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, wakati Herode alipokuwa mfalme wa Yudea, kulikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa kikundi cha ukuhani cha Abiya. Mke wake alikuwa anaitwa Elizabeti. Na huyu ndio Elizabeti ambaye malaika Gabrieli alivyosema kwamba ni wa ukoo, ni wa jamaa ya Maria. Mke wake alikuwa anaitwa Elizabeti, naye nani Elizabeti? Naye alikuwa wa ukoo wa kuhani Aruni. Oloba. Kwa hiyo tuliona katika kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wa 36, malaika Gabrieli anamwambia Maria kwamba Elizabeti ambaye pia ni wa jamaa yake, yuko mjamzito. Sasa hapa katika Luka sura ya kwanza mstari wa 5 wanatuambia kwamba Elizabeti ni wa ukoo wa kuhani Haruni. Ikiwa Elizabeti ni wa ukoo wa Haruni, Elizabeti ni wa kabila gani sasa? Sio kabila la Yuda, sio kabila la Yuda. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Elizabeti ni wa ukoo wa Lawi, kwa sababu Walawi ndio waliokuwa makuhani na Haruni alikuwa ni kuhani ambaye alikuwa ni Mlawi. Kwa hiyo Elizabeti ni wa ukoo wa Walawi, anatoka kwa Walawi. Maana yake Maria ambaye ni mama wa Yesu kama jinsi mnavyosema pia ni Mlawi. Maria pia ni Mlawi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia za kisasa, moja kwa moja Yesu ni wa ukoo wa mama yake, kwa sababu Yesu hana baba wa kimwili, na ukoo wake tunapoangalia atachukua ukoo wa mama yake, kwa sababu mama yake ndiye aliyemzaa, sio Yusufu. Hapana, Yusufu hakumpa mimba. Labda itakuwa hivyo ikiwa nyinyi mnakubali kwamba Yesu ni wa Yuda ama mengine, okay, itabaki hivyo kwenu, kwa sababu labda hapo moja kwa moja Yusufu atakuwa amempatika mimba. Lakini kwa mujibu wa Biblia na jinsi tunavyoelewa, kweli kweli Kristo anatoka kwenye ukoo wa mama yake, kwa sababu ni mama kimwili, ni mama yake ambaye ni Mlawi. Kwa hiyo Kristo, aza tuseme Yesu wenu, yeye alikuwa ni Mlawi, sio wa ukoo wa Yuda hapana, bali ni wa ukoo wa Walawi. Ndivyo Biblia inavyothibitisha. Kwa hiyo mmekuja kuona wenyewe namna Biblia yenu yenyewe inavyothibitisha kwamba Yesu si wa uzao wa Daudi wala si wa ukoo wa Yuda. No. Kwa hiyo muache kuaminisha watu kwamba sijui Yesu ni simba wa kabila la Yuda au chipukizi wa Daudi. Huu wote ni uongo mtupu. Hiyo ndio wanaita mkifaransa Christocentrisme. Hiyo Christocentrisme ni kuchukua unabii wa kutosha sana ndani ya Biblia ambao ni mkubwa mkubwa, alafu wanaenda kumpatika huyu Yesu kwamba kila kitu kilichotendeka unabii ulikuwa kuhusu yeye, ulikuwa kuhusu yeye, ulikuwa kuhusu yeye, na ndivyo alivyofanya hapo, ndivyo ilivyo. Hicho ni kumrazi, ni kipengele cha kwanza. Hicho ni kipengele cha kwanza kuhusiana na uongo wa kuzaliwa kwake na ukoo wake. Huu ni uongo mkubwa wa kwanza ambao tumeona na nyote mmegundua hapo moja kwa moja katika ukoo huu Yesu wenu hapatikani, hayupo. Kwa hiyo hajawahi kuwepo. Mnaona mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sa. Hatujamaliza. Tunaendelea. Uongo mwingine ambao ni mkubwa zaidi sana ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15. Inaanza kusema hivi: hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake. Simama kwanza hapa, alafu tuwaambie ni kitu gani ambacho kinaendelea, za historia ipi. Hapa unawaambia kwamba Yusufu tayari Yesu amezaliwa, si ndio? Alihonywa katika ndoto, yani alihonywa kimungu tuseme, kwamba amchukue mtoto ambaye ni Yesu na mama yake ambaye ni Maria, wakaende Misri, wakimbie Misri. Na hii ndio hii historia ambayo tunawaambia kila wakati kwamba hii ni Christocentrism. Yaani wanapenda kumtafutia tena huyu Yesu unabii mwingine ili wampachike. Hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Na ni Biblia hiyo hiyo mlio nayo ya kisasa inayosema kwamba ole wao wale waendao Misri kuomba msaada. Ni hiyo Biblia yenu tena ndio nasema hivi. Kwa hiyo aya. Ba Yusufu anachukua mtoto na mama yake wanaenda Misri. Tena Biblia inakuja kusema nyuma kwamba hey, ole wao wale wanaoenda Misri kuomba msaada. Okay. Akaondoka usiku akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa.
Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie, nilimwita mwanangu kutoka Misri. Huu ni uongo tena mkubwa sana ndani ya Biblia. Huu ni uongo tena wa hali ya juu, na mtaenda kuona kwa nini. Mnaona hawa waandishi waliokuja kuandika hiyo Biblia, yani wanamfanya Mungu wa Biblia kusema uongo pia. Yaani wanamfanya Mungu wa Biblia apate kusema uongo. Yaani wanapenda kuaminisha watu kwamba Mungu huyo ambaye ni wa Biblia alitoa unabii kupitia nabii mmoja kuhusiana na mtoto ambaye ni Yesu, kwamba wakati fulani huyu mtoto atapelekwa katika nchi ya Misri na baadaye huyu mtoto atarudishwa tena kutoka Misri, ili unabii ambaye huyo Mungu alimpatia mmoja kati ya manabii wake upate kutimia. Na huu unabii unasema namna gani? Nilimuita mwanangu kutoka Misri. Kwa hiyo hatutabakililia hapo, tutaenda kuangalia ni wapi huu unabii ulitolewa kabla ya huyu Yesu hajatokea. Twende kuangalia ndani ya Biblia. Twende kuchunguza ndani ya Biblia unabii huo unapatikana wapi? Ni nani aliyetabiri unabii huu? Nanyi utaenda kuona kwamba wapendwa, huu unabii ambao umeandikwa hapa, nilimuita mwanangu kutoka Misri, wapendwa, hey, mtaenda kuona nyinyi wenyewe kwamba haimuhusu Yesu. Ndugu zangu, mtaenda kuona, mtaenda kuchunguza nyote ndani ya Biblia zetu. Ni unabii kweli uliotolewa, lakini haumuhusu Yesu. Hey. Kwa hiyo ni uongo mwingine huo waliouweka hapo ndani ya Biblia. Huo unabii unapatikana katika kitabu cha Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza. Hosea sura ya 11 mstari wa kwanza ambaye inasema, Israeli alipokuwa mtoto. Na simama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani. Hapa wanaanza kusema kwamba Israeli alipokuwa mtoto. Tunajua kwamba Yesu sio Israeli. Yesu sio Israeli. Huyu anayeongelewa hapa ni Israeli, sio Yesu. Israeli alipokuwa mtoto nilimpenda, kutoka Misri nilimwita mwanangu. Huu ndio unabii ambao wanapenda, ambao waandishi wa kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 15 waliuchukua huu unabii wakaubadilisha katika mkutano wa Nise ili kubadilisha historia hiyo na kupenda kuaminisha watu kwamba unabii huu wa Hosea ambao tumesoma hapa sura yake ya 11 mstari wa kwanza kwamba unahusu mtoto aliyeongelewa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 2 mstari wa 15, aliyeenda Misri na baba yake na mama yake, na baadaye wakatolewa sasa huko kimungu. Yani Mungu alienda kuambia tena, sijui aliambia Yusufu aweza Maria, ili kwamba unabii ulioongelewa katika kitabu cha Hosea sura yake ya 11 mstari wa kwanza kwamba upate kutimia. Lakini huu unabii haukutimia kwa sababu kitu cha kwanza, Yesu mwenyewe hajawahi kuwepo. Na kitu cha pili ni Kristocentrism ambaye anasema kila wakati huu ni uongo wa hiari ambao walipenda wenyewe wauweke hivyo hivyo ndani ya Biblia ili kupenda kufanya nini? Kumaanisha watu kwamba Yesu yupo tu. Yaani wachukue unabii fulani ili apate kuonekana labda alitabiriwa, ili apate kuonekana kwamba yupo, lakini ni unabii ambao wanaenda kuchukua wa watu bila hata nao pia kufikiria, kuwaza ni nini wanachokibadilisha, kwa sababu ni Loba kupitia Mudimu Sangi ndiye aliyeruhusu kwamba wafanye hivyo ili wapate kushikwa, maana wanapobadilisha wao wanafikiri labda wamemaliza kila kitu, lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo wanaweka bila wao kujua kwamba baadaye watakuja kushikwa, na huu ndio muda ambao umefika. Kwa hiyo wao wanapenda kusema kwamba Mathayo sura yake ya 15 lazima kweli kweli ni unabii ambao ulitabiriwa katika kitabu cha Hosea sura yake ya 11 mstari wa kwanza, ili kwamba ionekane kwamba kweli kweli unabii umetimia. No, lakini huu ni uongo mtupu, kwa sababu Hosea sura yake ya 11 mstari wa kwanza, ndugu zangu, hakutabiri kuhusu mtoto Yesu, hapana, bali alitabiri kuhusiana na taifa la Israeli ambalo lilienda Misri likawekwa utumwani kwa mujibu wa Biblia, alafu likaenda kukombolewa.
Huu unabii haumuhusu Yesu. Na kitu kingine ambacho napenda kusema, hata pia huu unabii huu wa Hosea sura yake ya 11 mstari wa kwanza unaopenda kuonyesha kwamba Waisraeli walikuwa utumwani nchini Misri, nao pia huu unabii ni wa uongo pia, maana utumwa wa wana wa Israeli nchini Misri haukuwahi kuwepo, ndugu zangu. Kwa hiyo hao waandishi hao wa Mathayo sura yake ya 2 mstari wa 15 walichukua uongo wa Hosea sura yake ya 11 mstari wa kwanza ili kutengeneza uongo mwingine. Chumana mambo yako hivyo gisi mnavyoyaona ndugu zangu ndani ya Biblia zenu. Mkanganyiko wa hali ya juu. Hatujamalizia, tutausoma tu. Hosea sura yake ya 11, sura yake ya 11 mstari wa kwanza hadi 2 inasema hivi: Israeli alipokuwa mtoto nilimpenda, kutoka Misri nilimwita mwanangu. Mstari wa pili. Lakini msikilize, kwa sababu wanaendelea, sio kwamba kusoma tu mstari mmoja za sura nani, no, wanaendelea kuhusiana na huyu mtoto ambaye alitolewa nani Misri, wanaendelea kuongelea huyu mtoto. Lakini kadiri nilivyozidi kuwahita, sio kumuita, ni kuwahita kwa sababu ni Israeli, ndivyo walivyozidi kwenda mbali nami, waliendelea kuyatambikia mabahali na kuvifukizia ubani vinyago vya miungu. Munyonyeshe andiko lolote ndani ya Biblia, ikiwa mnakubali kwamba huu ulikuwa ni unabii unaohusu huyu Yesu, mnionyeshe Biblia aiza andiko fulani ndani ya Biblia ambayo mko nayo ambapo wanasema kwamba huyu Yesu alipotoka nchini Misri alienda kuabudu mabahali. Hilo andiko liko wapi? Halipo. Kwa hiyo huo ni uongo pia, ni uongo mtupu. Kwa hiyo tumeshaona kwamba kuna uongo kuhusiana na ukoo wake huyu Yesu, kuna uongo kuhusiana na uwepo wake. Unabii wanaochukua kulia kushoto ni unabii pia wa uongo, katika lengo tu la kupenda kuunda historia zingine na kupenda kuonyesha kwamba huyu Yesu yupo, lakini hayupo. Ndio maana tunawaonyesha mambo jinsi wanavyoyaweka, lakini hayaendani, kwa sababu sio kweli. Wanamtafutia nafasi apate kuwa katika historia, apate kuwa katika unabii, lakini hayupo. Yaani walimuunda, wanapenda wamuingize sehemu, lazima apate nafasi. Sasa ili yeye apate nafasi, lazima wavunje manabii, unabii wa watu wengine, wafute ili wapate kuweka kwamba ni yeye. Hivyo ndivyo wanavyofanya, na hili ndilo tunaloliona kwa wakati huu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Yesu hajawahi kuwepo. Unabii wanaofanya kwenda huko kwenda huko hautimii hata kidogo, kwa sababu hata wenyewe wanajichanganya wenyewe. Hivyo ni hivyo. Kwa hiyo kipengele kingine, wanapenda kumfanya Yesu kwamba yeye ni mtakatifu na kwamba hajawahi kutenda dhambi, lakini nitaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Mudimu Sangi Waloba ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo kwamba huyu Yesu mnayeamini kwamba ni mwokozi wenu, kwamba ni mkombozi wenu, kwamba ni Mungu wenu, kwamba ni Roho Mtakatifu wenu, sio mtakatifu kweli kweli, sio mtakatifu. Na tutaenda kuonyesha kwamba alitenda dhambi kwa kudanganya kwa hiari. Alidanganya kwa hiari. Luka sura yake ya 24 mstari wa 13 hadi 15. Hapa ni historia ya namna gani? Hapa wanawaambia kwamba ni kipindi kile ambacho huyu Yesu mwenyewe alifufuka. Ni kipindi ambacho alipofufuka huyu Yesu. Sasa kulikuwa wanafunzi wawili waliokuwa njiani kwenda Emausi. Walikuwa njiani, lakini wakiongelea zaidi sana mambo yaliyotendeka kuhusiana na huyu Yesu, jinsi alivyokufa. Wakisema kwamba walifikiri labda yeye ndio atakuja kubadilisha mambo, aza ndio atakuja kuokoa, lakini namna gani tena huyu mtu amekufa? Sasa wanawaambia kwamba katika safari hiyo huyu Yesu wenu naye pia akaenda kujiunga katika safari na hao wanafunzi wake. Lakini hao wanafunzi hawakumtambua, hawakumjua kwa sababu walifungwa macho ili kwamba wasipate kumjua. Ili wasipate kumjua. Ndio maana tunasoma kitabu cha Luka Kwa sababu mnajua nyote historia ambayo mnaweza mkasoma, mnajua namna gani ilivyokuwa. Huyu Yesu alisema, sasa nyinyi mnaongelea kitu gani? Wakaanza kumwambia sasa wewe ni mgeni hapa, usiyejua mambo yaliyotendeka. Sasa imekuwa namna gani? Sijui huyu Yesu ambaye tuliyefikiri kwamba labda atakuja kuokoa, atakuja kufanya hivi, lakini naye Yesu anasema kwamba yana nyinyi wagumu kuelewa, si aliwaambia kwamba atakufa tena atavuvua mambo kama hayo. Yote hayo historia mnaijua jinsi alivyoongea. Ndio tunaenda sasa kwenye Luka sura yake 24 mstari wa 13 hadi 15 ambaye inasema, siku hiyo hiyo wawili, ndio hao ambao tumesema, kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau. Kwa vazi nyingine ni Emausi. Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Kwa hiyo Yesu ndivyo alivyoanza sasa kuwauliza kama jinsi nilivyowaambia, wanazungumzia kitu gani, mambo kama haya. Sasa baada ya hayo mazungumzo, wanafunzi sasa walitakiwa sasa waende mahali ambapo walipotakiwa kukutana na wao, kwa sababu sijui walikuwa na miadi ambao wakutanane wao wanafunzi, waende kukutanana katika nyumba fulani, yaani wote wakutanane sehemu hiyo. Sasa msikilize sasa njiani, msikilize namna Yesu sasa atakavyodanganya kwa hiari yake mwenyewe. Msikilize namna atakavyodanganya huyu Yesu wenu kwa hiari, ndugu zangu. Kwa hiyo nyote mnaojiita kwamba ni wachungaji wa Kristo, manabii, mabishop, marevera bishop. Mtambue na mjue kwamba Yesu wenu ni mwongo. Maana ni shetani aliye nyuma yake. Yaani ni shetani aliye nyuma ya jina hilo tuseme. Luka sura yake 24 mstari wa 28 inasema hivi: walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea. Msikilize vizuri, kwa sababu tayari historia imeshamalizika. Sasa wanakaribia katika, njo historia yenyewe inasema, yani wanataka kuingia sasa katika kijiji ili waingie kwenye hiyo nyumba, hizo waende kwenye hiyo nyumba ambao watakutana. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Na simama kwanza hapa. Halafu tunaingia ndani yenyewe. Maandiko katika Luka 24:28 inawaambia kwamba Yesu alifanya kana kwamba anaendelea na safari, wakati yeye mwenyewe anajua kwamba haja yake haikuwa ya kuendelea na safari. Yeye naye pia alikuwa anajua kwamba mpangilio wake, mpango wake ni kwenda kukutana pamoja na hao wanafunzi. Lakini yeye Yesu akajifanya kana kwamba anaendelea na safari, lakini asingelienda sehemu yoyote. Sijui kama hicho Kiswahili kinaelewa kwa kila mtu. Hai. Kufanya kana kwamba maana yake nini? Kufanya kana kwamba, wapendwa, hauna haja ya kutoka kwenye chuo, hauna haja ya kuwa na degree za ajabu ajabu ili kujua maana ya neno hili, kufanya kana kwamba. Kufanya kana kwamba. Kufanya kana kwamba ni kuchukua tabia nyingine, hasa tabia katika lengo la kumdanganya mtu. Ndio maana ya kufanya kana kwamba. Kufanya kuamini kitu ambacho ni kibaya, kufanya kuamini kitu ambacho ni cha uongo. Kwa tabia ambayo unaweza ukawa nayo, kwa ishara ambayo unaweza ukaitenda. Yesu mnayeita kwamba ni kombozi wenu alidanganya kwa hiari. Kwa hiyo Yesu ni mwongo. Walipokikaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Ndugu zangu, hii historia ni mfano ambao tunaweza tukawaambia. Mtu anayefanya kana kwamba, naweza nikafanya kana kwamba nakula lakini sili. Yaani ni aina moja ya kudanganya.
Mfano, mtu anatembea anaingia, sijui anachukua basi, lakini anajua kwamba anaingia humo hana tiketi, hana tiketi kweli kweli, lakini anajua kwamba hana tiketi, hana pesa, hana tiketi, amepanda ndani ya basi. Wale wakaguzi wanapokuja sasa, atajifanya kana kwamba alikuwa na tiketi labda hata mfukoni, anaanza sasa kuangalia, anaangalia, wakati yeye mwenyewe anajua kwamba tiketi hana, lakini anafanya kana kwamba ana tiketi, kwamba alikuwa nayo, labda hajui ilienda wapi, labda ilimwanguka, ili kuwafanya kuwaaminisha wale wanaokuja kuchunguza, wale wanaokuja kuuliza tiketi, baba, nilikuwa nayo. Ndivyo anavyopenda. Hiyo ndio message anayoipatia moja kwa moja wale wanaokuja kuchunguza, wanaokuja kuulizia tiketi. Yaani message anayowapatia ni kuambia kwamba nilikuwa na tiketi, lakini sijui ikiwa imenianguka namna gani. Hicho ndio kitu ambacho kinamaanisha kwamba kufanya kana kwamba una tiketi lakini hauna, na unajua kweli kweli hauna. Na ndio maana hata huyu Yesu wakati alipokuwa njiani, yeye alikuwa anajua kwamba na yeye pia ataenda hapo, lakini akajifanya kana kwamba aende mbele ili kwamba apate kusikia wanafunzi watamwambia namna gani. Hii Yesu unaenda namna gani? Hii kuja twende huku. Okay. Okay, lakini nilikuwa napenda niende mbele huko kwa sababu umesema basi twende kwenye nyumba hiyo. Mwongo tena mwongo Yesu wenu. Anasema uongo kwa hiari mwenyewe. Oh, kwamba ni mtakatifu. Oh, hajawahi kusema uongo. Oh, sijui. Na ndio maana nyote mnaoita kwamba ni Wakristo, uongo kila wakati. Uongo, mnasema uongo kama gisi mnavyokula. Yaani uongo mnaosema, yani hauna hata wa. Na nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo, kwa sababu nyote mumerisi kwa Yesu wenu ambaye ni mwongo. Anasema uongo kwa hiari, ndugu zangu, kwa hiari. Anajifanya kana kwamba sio mimi niliandika, sio mzaliwa pili aliyeandika, ni Biblia yenu ambayo mnayoamini, Biblia ambayo ya hao waliokaa kwenye meza na meno ya kuoza nyenyenyenyenye, wanaanza kuandika historia za ajabu ajabu ili kwenda kuwapachika nyinyi watu weusi mpate kukubali uongo ambao wenyewe wameunda. Watu wanadamu wasio hata na utu, wamekaa tu kwenye meza. Wewe unaona namna gani? Mimi naona tuandike kwanza hivi tu. Na meno ya uchafu ambayo hata kupitisha msaki wapitishi. Wanakaa tutawaambia hivi, havina hata akili, havitaweza chochote. Wanaandika, wanabadilisha historia yenu, pam, wanawaletea huko fimbo, chukueni, pam, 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 chukua. Na wazazi wenu, wazee wenu, wale ambao wako wanajua kweli ya lugha, pa, chukua, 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 chukua. Nyinyi nanyi mnazaliwa wakati huu na sisi sote tulikuwemo. Tumeingia tu, ni Yesu. Ni Yesu, utaniambia kitu gani? Ni Yesu tu. Ni Yesu ndiye Mwokozi, nini nini ameniokoa. Lakini tuone katika kipindi chote hicho ambacho alichotuokoa. Hey! Mambo yalikuwa ni yale yale. Ikiwa ni kutenda dhambi, heo tulikuwa humo humo. Ikiwa ni kufanya mambo ya ajabu ajabu, tulikuwa humo humo. Sasa tumeokolewa kwa kitu gani ndugu zangu? Tusio wanafiki, tuongee ukweli. Hivi mnasema Yesu amewaokoa, amewaokoa kwa kitu gani? Yeye mwenyewe si ndani ya Biblia anasema kwamba mwana akiwaokoa kweli kweli. Hey, mumeokolewa kweli kweli. Yaani akiwavusha. Yaani amewavusha kweli kweli. Ndivyo Biblia yenu inavyosema. Mambo yote yamekuwa ni mapya, yani ya kale yamepita. Ndivyo Yesu wenu anavyosema. Ya kale yamepita, sasa mambo yote ni mapya. Sasa ikiwa Yesu amekuokoa na mambo yote yanatakiwa kuwa mapya, ina maana kwamba ni Yesu ndiye anayetakiwa kuishi sasa ndani yako. Lakini jiulize, kwa nini hadi muda huu unaendelea kutenda dhambi za ajabu ajabu? Kwa hiari tena. Unadanganya, unafanya mambo ya ajabu, unapiga punyetu, unatusi watu wengine, ushangingi, ushangingo, unafanya kila kitu ambacho si kizuri, ambacho anakataza huyu unayehita kwamba ni mkombozi wako, ni mwokozi wako. Lakini unasema kwamba umeokolewa na unasubiri kwamba Yesu aje ili uende naye. Hey, oh, loba. Kwa hiyo moja kwa moja tumekuja kuona kwamba huyu Yesu wenu ni mwongo tena mwongo, maana hajawahi kuwepo, lakini wanapenda kuundaunda historia ili apate kuonekana kwamba yupo, lakini sivyo ilivyo. Tutaenda sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Kumrazi, ili ni andiko lingine ambao hao wanaojiita kwamba ni Wakristo wengi na manabii Wanapenda kulitaja sana kila wakati. Oh, sijui Yesu alisema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu mmoja. Ba, sasa muangalie ni uongo namna gani wa namna gani tena, namna alivyodanganya tena huyu Yesu. Yohana sura ya 10 mstari wa 30, tafsiri ya habari njema inasema mimi na Baba tu mmoja. Okay. Kwenye tafsiri ya Kifaransa Bible de Peuple, mu Kiswahili inasema mimi na Baba hatugawanyiki. Mnaona? Mimi na Baba hatugawanyiki. Hicho ndio kitabu cha tafsiri ya Kifaransa Bible de Peuple. Mimi na Baba hatugawanyiki. Sasa kitu ambacho kisichogawanyika manake ni nini? Manake ni nini? Yaani ni ubora wa kitu au kikundi cha watu ambacho hakiwezi kutenganishwa, ndivyo wanavyotuambia katika tafsiri hiyo, au kugawanywa au kuachana. Hicho ndicho kitu ambacho hakigawanyiki. Yaani kiko kitu ambacho hauwezi ukagawanya. Si ndivyo? Okay, twende sasa. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba ikiwa ulikuwa pamoja na mtu, ukijitenga na huyo mtu, maana yake umeachana na huyo mtu. Si ndio? Sasa huyo Yesu anasema kwamba yeye na huyo Mungu wake, aidha Mungu wenu nyinyi mnayeamini, huyu Mungu wa uongo ambaye ni Adonai Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu Yehova, ambaye tena ni demon. Huyu Yesu anasema kwamba yeye na huyo baba yake ambaye ni baba yenu hawagawanyiki, yani ni kitu kimoja, hawagawanyiki kabisa. Yani maana yake hawawezi kuachana, si ndio jamani? Tena ni huyu huyu anayeitwa Yesu anayesema kwa kinywa chake katika kitabu cha Mathayo sura yake 27 mstari wa 46 akisema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wapendwa, sio yeye huyu Yesu aliyekuja kusema kwamba yeye na baba yake kwamba hawagawanyiki, ni mtu mmoja, yani ni kitu kimoja. Sasa kwa nini nakuja kusema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kwa nini tumegawanyika? Kwa nini tumegawanyika? Kwa nini umeniacha? Kwa nini nimekuwa mpweke na sisi ni mtu mmoja? Namna gani mtu mmoja anagawanyika? Na nyinyi mnasema Yesu ndio Mungu, yeye tena ndio Roho Mtakatifu. Lakini inakuwa namna gani tena Mungu anamtoka? Na nyinyi mnasema ni mtu mmoja. N'importe quoi. N'importe quoi. Huu ni uongo mwingine. Tutawapa sasa uongo mwingine tena mkubwa tena wa Yesu, huyu Yesu wenu, ili kuonyesha kwamba huyu Yesu wenu hajui hata maandiko. Hajui maandiko kwa sababu ya nini? Kwa sababu wale walioandika hilo haya maandiko, haya hiyo Biblia waliotafsiri, walioandika hiyo mnayoita kwamba ni Agano Jipya, walichukua hadithi za hilo mnaloita kwamba ni Agano la Kale. Walichukua hadithi zake wakaliweka, wakatafsiri pia ndani ya agano wanaloita Jipya, ambalo hilo Agano la Kale nalo pia liliandikwa na watu ambao ni tofauti za wanadamu tofauti tofauti katika kipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo walichukua ili kusema kwamba watafanya hiyo wanayoita kila wakati kwamba ni Christocentrism, na kumpa huyu Yesu kwamba unabii wote utamuhusu, kwamba watahunda mwokozi ambaye ni mzungu wao, wakaona hivyo wakafanya hivyo ili kusema kwamba ndiye mwokozi wa ulimwengu mzima. Hichi ndio kitu ambacho walichokifanya. Kwa hiyo walivyokifanya watasema kwamba jinsi tulivyopata maandiko kutoka katika agano hilo la kale, lazima tuunde Yesu wetu, tuunde mkombozi wetu ambaye ni mzungu wa macho ya blue, na tutaweka humu, tutaandika ndani humu kwamba mtu yeyote akisema kwamba Yesu sio Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo. Hivyo ndivyo alivyowaambia. Yeyote atakayesema kwamba Yesu sio Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo. Kwa hiyo tutafanya namna hiyo ili watu Wapate kuwa na uoga, waogope, wasijiulize hata maswali, wasijiulize. Ndio maana tunapoongea kuhusiana kwamba Yesu si Kristo, Yesu na Kristo ni vitu viwili, za watu wawili ni tofauti. Kwa sasa Kristo ni Mwokozi ambaye sijui ni aliyepakwa mafuta, lakini Yesu nyote mjue, mimi siwezi mulete tafsiri yake kama mnaita namna gani, kama mnasema Mungu pamoja nanyi aza namna gani, sijui jinsi mtakavyosema, lakini najua kwamba kuna tofauti kati ya Yesu na Kristo, ni vitu viwili. Sasa ili kwamba nao pia wapate kutimiza hilo wanalopenda, lazima waweke Kristo kwa jina la hilo Yesu ambaye ni Jesus, sasa Yesu sasa vingine, lazima waweke Kristo ili kwamba msielewe sasa. Lakini ndani hata Biblia amsikii kwamba kuna mpinga Yesu. No, wanaandika kila wakati ya mpinga Kristo kwa sababu hiyo Yesu waliunda, lakini wapinga Kristo ndio waliotajwa na Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula. Ndio maana amsikii hata wakati ambapo wanasema kwamba Yesu akasema kwamba kutakuja wapinga Yesu. No, watakuja wapinga Kristo tu. Ndivyo wanavyoandika kila wakati, kwa sababu hiyo Yesu ni wenyewe ndio waliunda, lakini walitabiriwa ni wale watakaojiita kwamba ni Kristo. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana sasa wataenda katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 13, ambapo huyo Yesu tena anasema kwamba hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni. Alikuwa akiongea na Nikodemu, eh? Alikuwa akiongea na Nikodemu. Tutaenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 13, ambapo inasema kwamba huyu Yesu anasema kwamba hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni isipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Ha, Wakristo hapo, amena, haleluya, amena, n'importe quoi. Ndani ya andiko hili, wapendwa wasikilizaji, kuna uongo na mkanganyiko zaidi katika maneno ya huyu anayejiita kwamba ni Yesu wenu ambaye hajawahi kuwepo hata siku moja. Andiko zingine zote ambazo zinapatikana ndani ya Biblia kuhusiana na mambo kama haya, hizo nawapatia kama vile ni zawadi, lakini hili la Yohana sura ya 3 mstari wa 13 silipitishi, halipiti, siliachi, siwezi. Andiko zingine nawapatia kama vile zawadi, lakini hili hadi mwisho lazima tuligusie. Kitu cha kwanza, huyu Yesu wenu anawaambia kwamba hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni. Huu ni uongo mtupu. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11 inasema, ikawa walipokuwa, huyu alikuwa ni Eliya na Elisha, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo Eliya akapanda mbinguni, na Yesu wenu wa uongo ambaye hajawahi kuwepo anakuja kuambia na kusema kwamba hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni. N'importe quoi. N'importe quoi. Je, Eliya sio mtu? Eliya ni malaika. Je, Eliya sio mtu? Eliya sio mtu? Ina maana mnapenda kusema kwamba kwa sababu ni huyu Yesu wenu anayeongea kwamba hakuna mtu aliyepata kwenda mbinguni, kwa sababu ni Yesu wenu ndio ameongea. Ina maana kwamba kitabu cha Wafalme sura ya 2, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11 tuchukulie kwamba ni uongo, kwa sababu ni Yesu wenu ndio amesema kwamba kujawahi. Kwa hiyo tukatae kwamba Eliya naye hakuenda, tuchukue hivyo kwamba hakuenda kwa sababu Yesu wenu amesema. N'importe quoi. Kwa hiyo huo ni mkanganyiko mkubwa sana wa huyu Yesu wenu, na yeye angelisimamia hapo basi ingelikuwa vizuri, lakini tena anaendelea kuongea hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni. Hiyo sio kweli, maana Eliya alienda mbinguni, Enoki alienda mbinguni, wote walienda mbinguni. Huu ni uongo mtupu, isipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Angalieni tena wapendwa wasikilizaji, uongo mwingine, jambo lisilo hata na maana, ambacho Wakristo walio wengi wanaojiita Wakristo, manabii, wa bishop, wachungaji, wanasoma hata bila kuelewa.
Wanachokisoma ni kitu gani? Namna gani mtu anaweza kusema hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni isipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni? Hivi mnalielewa hilo? Wapendwa, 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 wapendwa. Inapenda kusema nini? Msikilize kwa makini. Inapenda kusema kwamba huyo Yesu kabla ya kushuka, muelewe vizuri, mtaendelea kusoma vizuri. Inapenda kusema kwamba huyu Yesu wenu kabla ya kushuka kutoka mbinguni, ili baadaye tena atapaa, atarudia, lakini kabla hajashuka kutoka mbinguni kuja duniani, kwamba yeye alikuwa tayari mwana wa mtu mbinguni. Msome vizuri kwamba alikuwa tayari mwana wa mtu. Yaani alikuwa mbinguni tayari ni mwana wa mtu. Hiyo haiwezi kaingia akilini. Hiyo sio mantiki. Ili uitwe mwana wa mtu, lazima kuwepo tayari mtu. Wamesema mwana wa mtu, hapana mwana wa nani wa baba as mwana, no, mwana wa mtu ndivyo anavyosema. Kwa hiyo ili huyu Yesu ajiite tangu mbinguni kuwa yeye ni mwana wa mtu, maana yake baba yake mbinguni ni mtu. Ni mtu kwa sababu ni mwana wa mtu anayetoka mbinguni. Lakini sio kweli, kwa sababu sote tunajua kwamba mtu ambaye ni mtu wa kwanza aliumbwa duniani, hapana mbinguni. Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7, Mungu akamuumba mtu kwa udongo wa ardhi. Hapana Mungu akaumba mtu kwa udongo wa mbinguni, no, ni hapa duniani alipoumbwa. Kwa hiyo wameonyesha kwamba mtu wa kwanza aliumbwa duniani, hapana mbinguni. Aliumbwa duniani. Aliumbwa duniani, ambaye ni mtu wa kimwili. Aliumbwa duniani hapa. Sasa namna gani Yesu wenu anasema kwamba kabla ya kushuka duniani yeye alikuwa tayari mwana wa mtu? Alikuwa tayari mwana wa mtu. Namna gani mwaweza kukubali uzushi wa namna hii? Wengine ambao walisoma, ambao kama jinsi nilivyosema wana madigrii, lakini wamelogwa na hiyo sanamu ya Yesu. Hawafikirii pia. Wamekuwa kama vile watoto mbele ya kanisa, dini. Wale wanaojiita wasomi ni watoto. Sadaka tu. Hey, fikirieni ndugu zangu. Hiyo ni kufuru. Hiyo ni demon, pepo haijawahi kuwepo. Hilo ni jina ambalo walipatika tu. Hajawahi kuwepo huyo mnayeita Yesu. Wengine wataniambia kwamba ufanye angalisho, unaongelea Yesu vibaya, utaenda jehanamu. Ni huyo Yesu wenu ambaye amehundwa ndiye atakayenipeleka jehanamu mimi. N'importe quoi. Jehanamu nimewambia haikuwagi, haijawahi kuwepo, haikuwagi. Hilo nimeshawahi kuonyesha na nimeshawaambia jehanamu kwa namna nyinyi mnavyofikiria jehanamu haipo, haikuwagi. Haikuwagi. Mwache kuwafisha watu woga. Sio namna hii. Mimi sisemi kwamba hukumu haipo. No. Sisemi kwamba hukumu haipo, hukumu ipo. Lakini jehanamu kwa namna nyinyi mnavyosema jehanamu haijawahi, haipo. Yesu Kristo mnayeita hajawahi kuwepo. Maana kuhusiana ukoo wake pia tumeona kwamba ni uongo mtupu. Jehanamu haikuwagi. Mungu wenu wa uongo mnayemwabudu katika kila aina ya dini ni demoni mnayoabudu. Kwa sababu muumba pekee wa kweli ni Loba na Kristo wa kweli, mzaliwa wa kwanza ni Joki Sabe tena Kudumane Mula, na mzaliwa wa pili yeye ni Mukudumane Ekombo Muenjedi Zulula Sa. Yes, Loba anayeishi, na ninaposema kuishi ili mpate kuelewa kwa namna isiyoelezeka nje ya kila ukweli unaonekana usioonekana. Sio huyu wenu Yahweh Elohim anayeshuka kila wakati. Adamu uko wapi? Adamu ameshuka katika bustani ndani Mungu wenu anashuka. Adamu uko wapi? Najificha huku nyuma ya miti. Mimi kwa nini wewe umejificha? N'importe quoi. Daniel sura ya 2 mstari wa 11 Hapa inahusiana na mfalme mmoja ambaye alikuwa kweli kweli amechanganyikiwa. Sasa wanamwambia kwamba Danieli 2:11, jambo unaloliuliza e mfalme ni gumu. Hakuna mtu anayeweza kukufunulia isipokuwa miungu peke yake, ambayo haikai miongoni mwa wanadamu. Kwenye tafsiri nyingine, miongoni mwa watu. Inapenda kusema nini? Wanamwambia kwamba Yesu yeye alikuwa Mungu kabla ya kushuka duniani, si ndivyo? Ndivyo mnavyosema. Je, sio yeye tena anayesema kwamba alikuwa mwana wa mtu kabla ya kushuka duniani? Hajashuka, alikuwa anasema kwamba yeye ni mwana wa mtu. Imeandikwa. Yohana sura ya 3 mstari wa 11, hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni isipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Nawaambia, mbinguni hakuwezi kushuka mwana wa mtu, kwa sababu Mungu si mtu. Hakuwezi kushuka mwana wa mtu, kwa sababu baba wa wana wote wa mwili wake wa kimwili za mwili huu hakuumbwa mbinguni. Hakuumbwa mbinguni. Ikiwa angelikuwa kwamba labda ameumbwa mbinguni, okay, ndio tumesema kwamba watoto wote wanaoshuka, okay, ni wana wa mtu. Lakini yeye aliumbwa katika dunia hii. Kwa hiyo mbinguni hakuwezi kukashuka mtoto wa mtu. Okay, mtoto wa Mungu, okay, hii inaweza ikaeleweka, haina shida, lakini Yesu wenu yeye alikuwa tayari ameshakuwa mtoto wa mtu kabla hajashuka, angali huko anatoka huko juu, ambaye yeye ni mtoto wa mtu. N'importe quoi. Kwa hiyo mjue kwamba na mtambue kwamba mwalimu siku zote kama jinsi nilivyowaambia ni mmoja tu, Zulula Sa, mzaliwa wa pili pekee, mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ndiye aliye na ufunguo wa siri zote. Mzaliwa wa pili Zulula Sa katika uumbaji. Zulula Sa liwafurahishe lisiwafurahishe, ni yeye anayeamua ni nani atakayeingia na ni nani atakayebaki nje. Iwafurahishe isiwafurahishe, tumesema hivyo. Maana anaposema yeye ni Mungu anayesema. Loba anaendelea kujitukuza.